Yaani mguu hapa huu mguu ulikuwa Kibendu, yule mtoto jau au kamu habari anazotuletea, anakuja mitaani kwetu mwanangu anatukanyagia. Hizi staili gani sasa? Si wenyewe tunaishi kama makolo mtaani kwetu, sio kama makolo ujue mkulungwa. Si wenyewe mang'ana wajanja vile vile. Ye 26 sima 27 afu shengoloza. Afu yetu haikunji. Inakunjuka na michezo yote tunacheza, akitaka michomoko, akitaka mibenjuko naje tu. Yeye anakuja mitaani kwetu anakanyaga, anawakanyagia watu wazima nini ambao sisi tunawaheshimu, wengine masisteri, wengine wauni kama sisi lakini hawana itikeli hizi, au sio? Yeye anakuja anakanyaga staili gani? Si mbona tunapita mitaani tunaenda juu kwa juu atumletee michongo hiyo. Kasahau ujue. Ametoka kwao Kerege amefika hapa, au sio? Si ndo tunampa viwalo, vimbwanga nini, tunamtupia tupia vibeli, vijinzi jinzi, vibambala tunamtupia. Yuko pau pale ile. Lakini leo anajifanyia mang'aa, kafika nini?
Sikia Kabe mwanangu, au sio? Udogo kama michongo hiyo anazingua. Au kama unatoka mtaa huu unaenda kuiba mtaa wa pili. Alafu yule dogo ndo pigo zake unajua. Unaona eh? Kwa hiyo nyie kama vipi nyie kaeni muongee au sio? Kama vipi haelewi anatiwa hata kibiriti tu. Sawa, mimi nitakaa naye, nitamueleza. Kwa kama haelewi poa tu, akitiwa kibiriti baridi tu.
Kwa sababu haiwezekani, yani hata wewe mkulungwa, mbona mkulungwa wewe ulikuwa very smart nini late keli, umetukukuza wadogo zako paka hatua hii hapa hii, ukacheza zako ukaenda bondeni Disulu umeishi. Unajua mwenyewe ulivyokuwa unacholega huko, au sio bwana? Unapagamisa huko kule, umezichanga changa ndau zako, umerudi si hapo shikopa tu, umerudi na pazia yako. Sisi tunajua saizi unafanya ngese zako. Unapiga ngese zako, sasa hatujui ngese gani wala nini. Ndio itikeli zinatakiwa kama hivyo, au unaishi hivyo. Hiyo michongo anayoleta mdogo wako Kibendu, hiyo michongo ya zamani. Hiyo michongo hiyo zamani, muuni saizi smart nini ile. Shikopa hamna mtu anayejua nini, unakuwa na photofea yako. Lakini anakuja anakanyaga mitaani kwetu, anatuchalazia sisi. Tutakuja tutabambanywa bambanywa kama kumbi kumbi, tutakutana maisha yale pale mabovu, tutaanza kuulizana kesi ngonjera, kumbe wenyewe ndo tunapelekana majela. Si inabidi sisi Mkuda amezingua, si ndo tunashirikiana tunamsomea kesi. Sasa habari gani hizi hapa za kuchaliziana mitaani nini? Au kamu bwana mdogo wenu anazingua bwana.
Sikia Kabe mdogo wangu. Hiyo imeisha. Ila mimi nitakaa na Kibendu nitamchana. Kama elewi wajua mtanipa kesi. Mimi nitakuja kuwachoma choma visu mnajua. Msilete habari za kidharau. Hizo dharau mnazoleta. Sawa? Ah, mambo yaishe. Nyie mtafuteni mumpange. Alafu mbona si wenyewe tulikuwa vibaka? Mimi mwenyewe nilikuwa kibaka unajua, lakini siibi kama nyie mnavyoiba kiduanzi. Mimi nda zangu Morogoro, nda zangu Tanga, nda zangu Arusha, ndakupiga mishindo yangu. Baridi tu nikirudi hapa poa. Lakini nashangaa nyie huyu anaiba hapa eti simu sijui nini. Au kamu bwana mambo hayo bwana.
Poa blaza bwana, wewe mpangilie hizo ndombolo. Yaani sehemu yoyote ukimkuta wewe mpangilie. Mwambie bwana kama ataendelea michongo hii, kuna siku si tutamkutana yuko kwenye mazila anachezea kitenteni. Si tutampita kama sanamu ya Bismini pale posta. Yaani ile hata akiita jina, oya Kabe, mimi siitiki na siendi kuamulia, siendi kufanya chochote kwa sababu Kibendu anazingua.
Baridi Kabe bwana, au sio?
Mpangilie ndo hivyo bwana.
Mimi nitampanga, sipoelewa baridi tu nyenyewe mtamalizana.
Baridi mkulu hizo hapo hizo. Ah, dogo wangu Kibendu. Saizi umekuwa mabele malando nini mashauzi classic, mselanya mselachela, mjanja sana. Yaani muuni kama muuni umepitiliza sana. Sasa ndo michongo gani unaleta mdogo wangu? Umekuja mtaani kwangu, umekanyaga nini, ufikirii kama hapa nini kuna bad numbers zinaishi, makaka wakubwa kama sisi, unasonga front. Kwa hiyo saizi wewe ujamaa kichina, udugu shari, au sio eh?
Oa, Kabe ujue mwanangu nakuheshimu kicha wangu unajua. Oa nakuheshimu baharia. Oa mwanangu mimi nimekuja mtani kwako nimekanyaga lakini dakika mwisho sijakukanyagia wewe ujue. Alafu sitaki mimi nikuvunjie heshima damu yangu. Oa Kabe, usichukulie poa ujue. Ujue kaka mkubwa. Oa sikiliza hapo mwanangu nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe nayaweza ujue. Alafu hapo unapokuja uswahilini kwangu kuja kunitangazia namba kama hizo unaongea kwenye azira watu kama hivi nionekane mimi mtu wa miayusho. Oa pigo hizo mimi simaendeshi mwanangu.
Mimi nakuelekeza mwanangu. Mimi sitaki nionekane miausho. Wewe umepanga nini mwanangu kunipa kesi uongo? Umepanga kunipa kesi baria uongo? Kwa hiyo umekuja kunisomea. Oa pigo hizo mimi sitaki ujue mwanangu. Kausha kicha wangu kama vipi chekecha.
Ah! Yaani wewe leo Kibendu hakunipandishia mimi kibesi rafiki yangu. Wakati umekuja hapa kutoka Kerege tunakupa sisi viwalo, mitwango kama hiyo nini. Kwa kuwa sasa hivi nini shikopa barafu nini unaweza kupendeza, unavaa vipileti kama hivyo nini, unajiona kama mswizwa. Namba unaitangaza nini mdogo wangu, na wewe unapata vijisenti, unaenda lojimaa, unafunga nini hela ya wiki siku mbili unalala na manze ya bie ya kwenda nini. Wewe unajiona sungura, masikio kundesa, kusimama na au sio mdogo wangu eh? Yaani unaletea mimi kibesi Kibendu. Mimi nakupangilia lifestyle kwamba maisha unayoishi mdogo wangu ya fofo lilo. Muni wa kweli aishi hivyo mdogo wangu. Hiyo misebenzo mwisho wa siku watu watakutupa, watakufanyaje hapo, hamna mtu atakayekutetea, hamna mtu atakayekufikiria wewe Kibendu. Mie you show au ni hatuishi hivyo.
Oa wewe kabe baridi tu. Yaani wewe kama unaweza kufanya fanya. Oa wewe usinitishe mwanangu wa baria. Oa mimi mwenyewe sio mtu mzuri. Hii namba 45 ndio namba. Usichukule poa. Oa ugegendo zetu. Usichukule baridi bana wewe nini bana nachukulia poa bana. Tusipangiane life la kushare. Oa. Wewe vipi mwanangu baria vipi? Wewe unakanyaga uswahilini kwetu ushakanyaga sana.
Da.
Wewe nini bana?
Yaani wewe Kibendu leo unataka kupanga na mimi mtu mbili?
Dua tu, wewe unaweza. Paningi tu hizo mtu mbili baridi. Tunaweka tu wewe unataka kupima uwezo. Wewe unakuja kutangaza namba omboi, tangaza namba. Alafu mimi mwenyewe baridi.
Da. Kweli nimeamini mwanangu, mtoto sometime ukimkuza anakuletea dharau. Wewe sio kunilipandisha mimi kibesi. Yaani wakina Ngayoma wakina nani wakisikia hiyo michongo hiyo unaniletea mimi, wanakuona Dar es Salaam ja jau. Sema nini mdogo wangu, mimi nakuacha na somo hilo hapo hilo. Zingatia, kaa bawabu, fikiria, chekecha, zingatia sana mdogo wangu. Siku nyingine ukitimba mtaani kwangu mimi nipo. Sura hii ipo. Mimi nakumaliza.
Wewe mimi nakwambia vipi? Yaani wewe huwezi kufanya lolote, mimi ninavyokuambia bali yangu. Nyenyewe mshakuja sana uswahilini, mmekuja mmekanyaga afu senyewe hajafanya lolote. Wewe nini bana kwa mduanzi? Sasa mimi nakwambiaje? Mimi naingia uswahilini kwako na kanyaga afu nyenyewe hamwezi kufanya jambo lolote. Waduanzi nyinyi. Nyenyewe mnachukulia baridi. Wewe unakuja uswahilini unakuja kuleta namba uongo. Unakuja kutangaza namba. Wewe vipi wewe? Oa usinichukulie hivyo mwanangu, pasopa wewe na oa wewe ibongo shiti. Oa nini wewe? East Africa.
Siyapendi maisha ambayo unaishi.
Oa. Yaani nikwambie ndo mshikaji wangu. Umeona haya? Haya ndo maisha yangu. Si unajua zile? Afu hamna mtu yoyote anaweza mimi kunibadilisha. Yaani wewe kama umekubali kuishi na mimi Mswizi 45 angel number. Wewe kubaliana na yote yani. Si unajua? Yaani kitu ninachokifanya mimi, yaani unatakiwa upende kivyo vyote.
Yaani hata kama nimeamua kuishi na wewe, lakini ya maisha unaishi sio mazuri. Yaani sio duniani tu, hata huko akhera sio mazuri. Kwa nini sikwambie?
Uhabaria. Kama kuna habari zingine, kuna mada nyingine, si unajua unaweza kaongea, nizo achana nazo.
Unataka tubadilishe mada kwa sababu yanakuingia, si ndio? Yaani wewe ni kama rafiki yangu, tena ni mtu wangu wa karibu, sawa? Siwezi kuona unapotea alafu nisikwambie. Kwa nini? Mimi sio mtu namna hiyo. Yaani unapokosea lazima nikwambie.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Sio rahisi hivyo kama unavyofikiria. Sawa. Maisha yangu mimi nakula kupitia hii kazi. Sijui unanielewa. Sisi hatujasoma. Tunafanya kazi gani? Uraiani hapo unapoona wewe. Poa. Hamna ni atakayebadilisha maisha yangu. Aina hiyo.
Hoja nini? Ni kwa sababu tu hujaamua kufanya maamuzi. Lakini ukiamua unaweza.
Wewe sio kweli.
Vipi mdogo wangu, mbona usheushe mapepe nini wenge nini?
Unajua kamkubwa nimetoka zangu hivi kati, si unajua nimemchalazia raia hapo dakika mwisho ka ananikimbiza mdogo mdogo yani au
Yaani mdogo wangu hapo ndo unapofeli hapo. Saa saba kama hii unakwapua, alafu uangalie sehemu ya kukwapua, wewe unachukua tu. Watakuja kukuua mdogo wangu. Alafu sasa hivi watu wanatumia akili. Watu wanaiba kwa peni na karatasi nini? Watu wanachukua mamizigo nini wanapita hivi.
kaka mkubwa. Yaani wewe mwenyewe mazingira yangu mimi mwenyewe si unajua. Mimi mazingira yangu mimi sijasoma. Mimi sijasoma mazingira wewe mwenyewe unataka niishije wewe mwenyewe maisha yangu wewe unaelewa kaka mkubwa, maisha yetu sisi wenyewe mabovu. Hapo wenyewe tuna force ili mradi tuishi mazingira. Wewe mwenyewe kaka mkubwa mbona kama hivyo unanicharazia bwana. Si unajua sometime moja unaona upele ule pale wewe unatamani kuukuna. Au kama mkuu, yaani hayo ndo maisha yetu, wewe mwenyewe si unaelewa.
Kibendu. Au kama unajua michongo unaoleta. Sawa mdogo wangu. Watakupindisha, watakuua.
Baridi mkuu, mimi nimekuelewa. Hapo wenyewe kama vipi tunaweza tukajua nyota hapo wenyewe kama nikazuga fulani, si unajua.
Nataka kuzuga au sio?
Dua.
Baridi.
Yaani kama nilivyokuambia, unatafutwa huko mtaani. Yaani unatafutwa, watu ni wengi, kila mtu anakutafuta mtaa mzima. Ikiwezekana tu naomba tu usiende kulala nyumbani. Nenda sehemu nyingine yoyote Kibendu, nakuomba, lakini sio urudi mtaani.
Somoe. Nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Yaani hao watu wanaonitafuta mimi, wao wauni na mimi mwenyewe muuni. Oya, wasichukulie poa ni. Mimi hakuna mtu ambaye atakayeweza kunihamisha katika huu mji. Sijui unanielewa? Yaani siku ambayo naweza kukutana nao, yaani tukikutana watafurahi yani. Hawezi kunitafuta kama hivyo. Wanakuja wanatangaza namba tu uongo. Poa wewe. Mimi sihofii mwanangu.
Tatizo lako Kibendu mbishi sana. Yaani ungeona hao watu walivyo wengi na hayo mapanga manini walioshika usingeongea hivyo. Unajua mimi napoteza muda wangu kuongea na wewe mara nyingi sana, lakini unielewe. Unajua jinsi gani ninavyokuthamini? Mtu ambaye hakuthamini asingekuwa wewe na yeye hapa muda huu anaongea na wewe. Lakini unanichukulia mimi kama mjinga. Unataka niongee mara ngapi na wewe ili uweze kunielewa? Haya, ndio kwa mfano umepata matatizo au umekufa. Mimi unaniweka katika wakati gani? Kwa nini unakuwa mbishi?
Hayo maisha yanakusaidia nini lakini?
Hamna, wewe sio mjinga. Mama mtu, mimi mwenyewe nishakula mavi. Wao hata bebe mapanga, bebe nini. Oa. Haina hiyo, yani hamna kuandafia raia yani. Si unajua zile. Sisi tunakimbizana nao ni kokote, bampa tu bampa. Asumbui yani hao, asumbui mama, mtu hawezi kuniamsha mtu wewe. Oa mimi niamje? Sikule poa. Yaani wewe usiwaze. Si unajua, yani umeona kufa kwenyewe, yani hadi nakufa ni Mwenyezi Mungu juu ndo kapanga. Au wewe uamini Mungu kakapanga kufa kwangu? Hata wewe mwenyewe utakufa. Unaamini?
Hivi nyewe mnajua nikiwapeleka posta posta Kariakoo mkala mkanjoi, kwanza mjui kupaka wanja na mlivyopauka. Kama mjui mnakoenda, nikubalieni mimi handsome. Mnanionaje?
Waajabu wewe. Hivi una uzuri gani? Una handsome gani? Angalia viatu vyake vile. Kali imeenda kuokota dampo. Lione.
Vitu wenyewe hata kuvaa huwezi, lione kwa sura lake.
Unanitukana? Unanitukana? Labda tu mimi nikwambie mimi ni usalama wa taifa na pesa nalipwa. Ulikuwa hujui?
Hey! Ovyo.
Msizwa 45 hapa. Ningepasuliwa.
Mimi sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa. Si uko wapi? Mimi sikuoni kabisa. Si kwa nini? Si umerogwa? Wewe wa kumwacha Kibendu anatamba hapa mtaani kote. Watu wanashindwa jinsi ya kutembea, watoto wakimwona anakimbia kama wameona simba dume. Ah, mwanangu nazingua. Uko wapi? Mimi sikujui hivyo.
Sikia mama mtu. Unajua kila mtu au kila kitu kina zama zake. Zamani unajua kulikuwa kina Juma Nature, kina Professor J, kina Matonya. Sasa hivi hawapo hao. Kuna kina Diamond. Unaona eh? Kina Konde Boy, Kaje sijui 45. Unaona eh? Sasa hivi ndo wana survive sasa wa moto. Kwa hiyo mwache tu Kibendu. Enzi zetu sisi ilikuwa ile baridi tu. Sasa hivi ile oya oya. Wewe mwache tu afanye mambo yake nini. Ila anaangalia lakini hawezi kuja kunifanyia mimi, anajua kama mimi crack. Hapa asogei. Kwa hiyo usiwaze bwana.
Ah, sawa. Lakini anapoendea ni kubaya sana. Ipo siku anakuja anachezea sharubu. Umeona eh? Achana na hiyo. Anakuja anachezea sasa mimi sasa. Utajisikiaje?
Akija kugusea hiyo misala sasa. Yaani hiyo kesi alafu pia si anajua wewe shemeji yake bwana, yeye anajua wewe mama mtu. Ila kweli Kibendu crack. Kibendu ana akili. Ah, yule mtoto noma. Kwa Kibendu ana shida. Wewe acha tu akamate kamate waduanzi wengine hao. Baridi tu.